Hii hapa ni ndoto nzuri, tena ni bora miongoni mwa ndoto ambazo nazifahamu mimi maana zake. Ni ndoto ya kuota ghorofa. Tunafahamu ya kwamba ghorofa ni nyumba inayojengwa ndefu kwa kwenda juu. Inaweza kuwa na vyumba vya kwanza, vya pili vinakuja juu, vya tatu na kuendelea. Basi hii hunipatia maana ya kwamba mtu anayeota hiyo, mbele yake kunakuwa na baraka za kuinuliwa juu sana. Tena atapata kibali mbele za watu. Cha msingi tu uweze kuzingatia kwamba kwenye hiyo ndoto ni matendo gani ambayo yametendeka, na kama hizo floor uko floor ya ngapi, maana kuna tofauti ambayo yuko ndani ya floor ya kwanza na yule ambaye yuko juu kabisa kwenye top pale, kwenye kilele. Ila yote kwa yote sasa, kwenye ghorofa huwa kuna mambo makuu mawili tu ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni ngazi. Ngazi. Jambo la pili, urefu wa ghorofa hilo. Kibiblia tunasema mnara, a tower. Naomba nianze kwanza na ngazi. Unapoona ngazi kibiblia ni fursa ambayo inakuwa iko mbele yako na unastahili kuifanya hiyo fursa uweze kufanikiwa maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 10 mpaka wa 19. Hii ni ndoto sasa anaota. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tazama malaika wa Mungu akipanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilaliayo nitakupa wewe na uzao wako. Angalia hapo, Yakobo anapewa fursa juu ya hiyo nchi kwa sababu tu ameona ngazi ndefu, ncha yake afika mbinguni. Ukiona kwenye ndoto unapandisha ngazi, maana yake kuna fursa itakayo kuinua sana. Ukiona umejikwaa kwenye ngazi, maana yake utaenda kufanikiwa, lakini kuna mapito utakayopitia kwenye hiyo fursa ambayo iko mbele yako. Na mwingine anaweza akaota hiyo hiyo ndoto, lakini akaota yuko kwenye gorofa anatafuta ngazi hazioni, pa kupandia hapaoni, au anapandisha mahali, anaenda sehemu ambapo sio lengo lake aende mahali pale. Sasa mtu huyu naye pia anahitaji kusaidiwa, kwa sababu kweli fursa zinakuwepo mbele yake, lakini anapishana na mianya ya fursa au baraka ambazo Mungu amemwekea. Mtu huyu ambaye anaota ndoto za hivyo, huyo mtu ana baraka, ila anatakiwa apate mtu mwenye maarifa na mwenye madhabahu aweze kumwombea. Haya mambo unaweza usiyaelewe mpaka uwe na maarifa ya kuweza kupambanua. Wewe huwezi ukajiuliza swali, Dorkasi ameshakufa, ni kweli ametoa sadaka, lakini Biblia inaniambia wakamchukua Dorkasi wakamweka juu ya ghorofa, juu kabisa, to the upper room, wakamweka hapo. Swali la kujiuliza, kwa nini wamweke juu ya ghorofa ndipo aweze kufufuka? Ngoja nikuelezee vizuri uelewe. Ndio maana nikasema ghorofa kibiblia huwa ni mnara. Ukisoma pale kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa chini hapo utaona kuna hao watu walikuwa wamekaa, wana lugha moja, ni wa taifa moja, wakasema wajenge mnara wauite kwa jina lao. Lakini huu mnara waliokuwa wakijenga kibiblia nasema wajenge mji na mnara. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 6 Biblia inasema Bwana akasema, tazama watu hawa lugha yao ni moja, na haya ndiyo ambayo wamepanga kuanza kuyafanya sasa. Biblia inasema hawatazuiliwa neno lolote watakalolikusudia kulifanya. Mtu anayeona yuko juu ya ghorofa, vizuizi vyote anakuwa ameshavuka na hakuna kinachoweza kumzuia isipokuwa mtu huyu awe na maarifa sana. Narudia kwa ujasiri mkubwa, kama kuna mtu aliwahi kuota huko kwenye ghorofa na maisha yake bado yako ya chini sana, aisee, chukua hiyo namba ya simu naiona hapo, ili niweze kuomba na wewe nikupe maarifa nini ufanye, kwa sababu tayari umeshaandikiwa wewe ni mtu wa kuinuliwa sana. Mwenzio Yakobo alivyoona tu ngazi, Yakobo ndo alikuja kutajirika. Dorkasi alipowekwa tu juu ya ghorofa, Dorkasi ndo alifufuka. Kwa hiyo hata kama biashara yako imeshakufa, lakini ukaota uko juu ya ghorofa, mimi na uhakika biashara yako nairudisha vile ilivyokuwa na zaidi ya pale, kwa sababu maarifa hayo Mungu amenipatia. Kuota ndoto sio shida. Shida inaanza pale kwamba je, unaweza kuishi katika hiyo ndoto uliyoota? Kazi yangu mimi ni kukusaidia wewe uweze kuishi sawasawa na ndoto yako uliyoota. Majina yangu ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu unaiona hapo ni ya kwangu, unaweza ukaitumia kuwasiliana na mimi. Ila kwa wewe ambaye unahitaji pia kuungana na madhabahu yangu ya maombi, andika neno niunge, tuma kwa namba hizo kwa njia ya WhatsApp, utaunganishwa ili tuweze kuabudu pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usikose kuendelea kujifunza mafundisho mbalimbali ya fasili za ndoto pamoja na mafundisho ya neno la Mungu. Amen.